Mimi naitwa Jackson Ryoba, ndugu mtangazaji, ni hakimu mkazi mfawidhi mahakama yetu ya wilaya Mpanda. Tunamshukuru sana Mungu, kwanza tangu tulivyoanza tarehe 25 siku ya maadhimisho mpaka leo au mpaka jana jioni, tumeona mwitikio mkubwa sana wa Wanampanda na Watanzania kwa ujumla. Na ukilinganisha siku ya kwanza tarehe 25 na baada ya hapo, sisi tunaona kwamba mwitikio ni mkubwa. Ingawa bado tunaendelea kutoa wito ili watu waendelee kusogea kwenye mabanda kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Unaoona kwenye maadhimisho ya siku ya sheria au ya wiki ya sheria, wengi ni wale ambao wana kesi mahakamani. Lakini umesema kwamba utofauti ukoje kwa wale ambao wanakuja pale mahakamani na ambao sasa hivi wako kwenye mabanda. Mimi ninachosema ni kwamba kwenye mabanda siku hizi watu ni wengi wanaokuja kuliko wale ambao wanakuja pale mahakamani. Na issue hii tulikuja kugundua kwamba watu wengi hawana uelewa kwamba mahakama ni ofisi ya serikali kama ofisi zingine za serikali. Wengine wanadhani kwamba ukienda pale tu hata ukikohoa kama ilivyokuwa zamani, wanasema ukikohoa tu unaweza ukaenda ukafungwa miaka 5 miezi 6 si mahakama ni ofisi ya serikali na milango iko wazi kama ofisi nyingine kama tulivyokuja hapa studio. Kwa hiyo tumebaini kwamba watu wanakuja wachache tukiwa pale mahakamani kuliko ambavyo tumeenda kwenye mabanda hapa sasa hivi ambapo tuko pale kwenye uwanja wa Kashaulili.
Inawezekana kuna mwananchi mmoja ambaye anatusikiliza sasa hivi alishaenda mahakamani na kesi yake, lakini kwa bahati mbaya inawezekana labda alishindwa kujieleza, akakosa haki yake, na anatamani pia kuja kwa ajili ya kuja kuwaelezeeni tena, si ndio? Huyu mwananchi anapaswa kuja akiwa na viambata vya aina gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tena watu kama hao ndio tunaowataka sasa, kwa sababu watu unakuta ameenda mahakamani, unaweza kukuta ameenda mahakama ya mwanzo, mahakama ya mwanzo ikatoa maamuzi, lakini yeye hakuridhika. Lakini kwa sababu hajui nini afanye, anaenda kukaa nyumbani. Mwisho wa siku sasa ndio anakuja lawama mitandaoni au lawama mahakamani kwamba mahakama haijanitendea haki. Kumbe ameshindwa kujua kwamba mahakama ile aliyoanzia au mahakama ya mwanzo au mahakama ya wilaya sio mahakama ya mwisho. Mahakamani tuna milolongo ya mahakama tofauti tofauti. Kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama mkoa, kuna mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ikitokea mtu kama huyo kwamba alienda mahakama, tuseme alienda mahakama ya mwanzo, alafu aliona kwamba hakutendewa haki, basi anaweza akafika pale kwenye mabanda yetu ambayo tunatolea elimu na akawa na viambatano yake. Viambatano yake kubwa ambayo atakuwa navyo ni yale maamuzi yaliyotolewa na mahakama husika. Na pale atakuta wataalamu watamshauri nini cha kufanya. Wengine wanaweza kumshauri kwamba akate rufaa, au kama muda wa rufaa umeisha unaweza kumshauri nini cha kufanya cha kisheria zaidi ambayo kinaweza kumsaidia. Tumebaini kwamba watu wanafika kwenye mabanda kwa sasa hivi kuliko ambavyo tunavyowashauri baada ya kwa sababu mahakamani huwa kila wiki au kila Alhamisi ya kila wiki au kila siku moja ya kila wiki huwa tumetenga kwa ajili ya kutoa elimu. Sasa tumebaini kwamba hizi siku hizi ambazo tumetenga wiki ya sheria, watu wanahudhuria kwa wingi kuliko zile siku ambazo watu wanatoa elimu pale mahakamani. Ndio sasa nikawa nashauri kwamba watu wasiogope kuja mahakamani, waone ni ofisi nyingine, lakini pale ni watu wapo watawashauri. Sio kwamba tukishafunga pale banda basi ndio mwisho. Wanafika tu pale mahakamani, wataalamu wapo, watawasaidia, watawashauri na watapata haki yao. Matarajio makubwa tulionayo ni kuwafikia wananchi. Tena ingewezekana tuwafikie wananchi wote wa Mpanda na viunga vyake. Na lakini matarajio yetu makubwa ni watu waelewe nini kiendelee mahakamani, lakini ni watu waelewe sheria ambazo tunazitumia Tanzania, kwa sababu sisi tunaamini wananchi ndio waliotunga sheria. Sisi kazi yetu ni kuitafsiri tu. Kwa matarajio yetu makubwa ni kurudisha zile sheria ambazo zimetungwa na bunge, tuwaambie kwamba kinachofanyika mahakamani hizi na sheria za Tanzania za nchi ziko hivi. Ndio matarajio yetu makubwa.
Kuna shughuli nyingine ambazo zinafanyika hapo katikati katika maadhimisho ya wiki hii ya mahakama?
Ndio ndugu mtangazaji, nashukuru. Shughuli nyingi ambazo tunafanya, tumeandaa bonanza, tunahusisha wadau wote wa sheria ambao au wadau wote ambao wanakuja mahakamani, hasa tukiongelea watu wa NPS, watu wa TAKUKURU, watu wa polisi na wao wanaoendana wa aina hiyo. Tumeandaa bonanza ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 2 Jumamosi, na lengo kuu ilikuwa ni kwa ajili tu ya kufurahia kufungua mwaka wetu wa sheria, lakini pia na kujenga miili yetu. Lakini pia tulikuwa na mpango kwamba tutembee kwenye taasisi hasa hospitalini kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa wahitaji. Ndugu mtangazaji, mimi la kwangu kwa wananchi ni kuendelea kuwaita au kuendelea kuwaalika waje kwenye mabanda yetu ya sheria ambayo tumeweka pale kwenye uwanja wa Kashaulili. Lakini pia wafahamu kwamba tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu 2025 Tuna maadhimisho na tutafanyia katika mahakama ya hakimu mkazi Mpanda.
Mm.
Tunawakaribisha sana.
Ally Ramadhani ni afisa Tehama mahakama mkoa wa Katavi. Sasa hivi bwana, tuna kitu kinaitwa mahakama mtandao.
Mm.
Yaani bimaana unaweza ukasikiliza, yani ukafungua shauri lako la kesi mpaka likamalizika pa bila kukanyaga mahakamani siku hata moja. Yaani bimaana kila kitu unakuwa unakimalizia ukiwa na simu janja yako tu hapa smartphone.
Mm.
Ninachokimaanisha kwamba tuna website yetu inaitwa www.judiciary.go.tz. Ukiingia pale unaweza, yani hiyo site inaweza ikakusaidia moja kwa moja kuweza kufungua account kwenye mfumo wetu wa e-case management system, then ukaweza kufaili kesi yako kwenda mahakama aidha ya mwanzo, ya wilaya, mahakama kuu ama mahakama ya rufani, na ukawa unasikiliza kesi zako ukiwa hata nyumbani, ukiwa shambani umetulia, unasikiliza kesi zako kama kawaida na mambo yote yakawa sawa pabila kuhudhuria mahakamani. Labda pakawa kuna sababu ambazo zinakufanya usiweze kufika mahakamani, ila haiwi ndio sababu kwamba eti kesi ama shauri lako la kesi yani lisiweze kusikilizwa.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Kwa mfano mtu kama una kesi labda za madai hizi hapa za kawaida tu, kesi za madai za kawaida sana, kesi za madai, unafungua shauri lako kwenda mahakamani. Ukishafungua shauri lako kwenda mahakamani, waheshimiwa watakupangia muda na siku, labda umeona maybe uje mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kwa shauri lako. Unaweza ukawapa recommendation kwamba bana, mimi bana kwa siku hiyo hapo nitakuwa na udhuru moja mbili tatu, lakini naweza nikawa sehemu ambayo naweza nikaisikiliza labda kwa kutumia mtandao wa mahakama nikasikiliza kesi yangu. Wataalamu wa mahakama watakuandalia link ambayo tunaita ni visual court, mahakama mtandao, then utasikiliza kesi yako, na kama una haki watapatiwa haki yako, kama utashinda sawa, alhamdulillah. Kama hivyo, kama hutoridhika pia unaweza ukakata rufaa kwenda mahakama ya juu, lakini pia unaweza ukakata mahakama ya juu, lakini pia usiweze tena kwenda moja kwa moja, yani ukafika physical, lakini ukawa unatumia tu visual court kuweza kufanya shughuli zako za kusikiliza shauri lako la jinsi ambavyo linavyoendelea mpaka likafikiwa na haki yako ukaipata kabisa.
Mm.
Ya, tumejaribu kufanya hivyo kwa sababu kubwa moja kwamba tupunguze gharama, kwa sababu kwa mfano sasa hivi mkoa wa Katavi hatuna mahakama kuu, na mtu unaweza ukawa hujaridhika na majibu ambayo yaliyotolewa na mahakama ya wilaya. Kwa hiyo inafaa ukate rufaa kwenda mahakama kuu. Mahakama kuu hapo tupo na mahakama kuu kanda ya Sumbawanga ambayo ipo mkoani Rukwa. Sasa kwenda Sumbawanga kurudi, kwenda kurudi, by the way uchumi wa Tanzania tunavyoona gharama zinakuwa ni nyingi sana, lakini ukiwa na bando lako la shilingi 500, la shilingi 500 unaweza ukasikiliza kesi yako ukiwa nyumbani tu ukiwa umetulia.
Kuna mtu mmoja kauliza swali, kasema kwamba anaitwa Robo Mchina, huyu wa Mpanda Katavi.
Ndio.
Je, kesi ya madai ina malipo kiasi chochote kwa serikali mara baada ya kufanikiwa kupata haki yako?
Sasa kesi ya madai waga inalipiwa kipindi ambapo mtu anataka kufungua shauri lake. Ya, kipindi mtu anafungua shauri ndio kesi ya madai waga inakuja. Kwa mfano na kesi ya madai zapo waga zinategemeana. Kwa mfano mtu ambaye una kesi yako ya milioni 100 kuendelea huko, umeona kidogo unakuta hata kipindi pesa, yani ile kiasi cha malipo ambacho utachokitoa kipindi unataka kufungua hiyo kesi kidogo inaweza kawa ni tofauti na mtu ambaye labda kesi yake ya madai ni ya shilingi 500,000, labda shilingi 100,000, kidogo inakuwa ni tofauti.
Mm. Mm.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.